Tukisonga mbele kwenye siasa ni kwamba muungano wa Azimio One Kenya utalazimika kumchagua mwaniaji mmoja wa muungano huo haswa wa nafasi ya ugavana ili kunyakua ushindi katika kaunti zenye ushindani mkubwa. Kulingana na baadhi ya wanasiasa wa muungano huo, atakayeteuliwa na muungano huo atawakilisha katika maeneo husika na muungano huo utampiga jeki. Hatua hiyo inalenga kuongeza uwezekano wa muungano huo kunyakua ushindi katika uchaguzi mkuu ujao. Shadrack Kareria na fafanuzi zaidi ya taarifa hiyo.
Muda unapozidi kusonga kabla ya tarehe 22 mwezi huu, ambayo ndiyo siku ya mwisho ya michujo kulingana na tume ya uchaguzi ya IEBC, wanasiasa wameendelea kupiga hesabu za shughuli hiyo. Muungano wa Azimio One Kenya unalenga kumteua mwaniaji mmoja wa muungano huo haswa katika kaunti na maeneo yenye upinzani mkubwa ambaye atakuwa kwenye debe mwezi Agosti. Kulingana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, muungano huo utamteua mwaniaji mmoja katika kaunti za Nairobi, Mombasa na Nakuru mtawalia.
And even as we do so, we'll be able to look at, say, Nairobi. If we all run in Nairobi, Jubilee runs a gubernatorial candidate, Wiper runs one, ODM runs one. You can imagine the outcome. And KANU runs one or whatever. You might give advantage to somebody else. So we're going to look into all this and say in terms of Nairobi, the coalition political party will have to agree on one single candidate and running mate. Say for Nairobi, for Nakuru, I imagine for Mombasa.
Kulingana na mbunge wa Kieni Kanini Kega, baada ya vyama vyote vilivyo kwenye muungano wa Azimio One Kenya kukamilisha michujo ya vyama, muungano huo utafanya mkutano na kuamua ni mwaniaji yupi atakayeungwa mkono na muungano huo.
But of course, we now belong to a bigger group that is called the Azimio. Once each and every party has concluded their nomination, then we will sit now as a coalition and agree on particular issues. For example, zoning. There is no way we can allow ourselves to compete amongst ourselves. For example, in Nairobi, there is no way we can allow our constituent parties to compete amongst themselves in Nairobi or in other high-risk areas, because the moment we do that, then we will be splitting our votes. We will waste our votes. We might not even get enough members of parliament.
Hatua hiyo kulingana na Kanini Kega itasaidia muungano huo kuwa na wabunge wengi. Hivyo basi, iwapo utafaulu kushinda uchaguzi mkuu ujao, serikali ya muungano wa Azimio One Kenya itakuwa na wabunge wa kutosha bungeni.
We don't want to have a situation like it happened in 2007, where Mzee Mwai Kibaki became the president, but he didn't have enough members of parliament. So we are alive to that fact. We are alive to that reality, and at the opportune time, we'll be able to communicate as the different directors or the different party leaders. We'll be able to communicate to the nation.
Hata hivyo, katika sehemu ambazo muungano huo hauna upinzani mkali, kila chama kilicho ndani ya muungano huo kitakuwa na mwaniaji wake kwenye debe.
These are matters of strategy and we'll be able to do the same. The other places sema, huku kila mtu ni Wiper kiumane. May the best candidate win.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto ametilia maanani mbinu ya kufanya maelewano kati ya wagombeaji ili kuzuia mgawanyiko katika muungano wa Kenya Kwanza baada ya kura za mchujo.
Of Kakamega County and has graciously ceded ground for the Honorable Malala to run for the position of governor of Kakamega County.
Shadrack Kareria, LookUp TV.